When we talk about the spirit of blindness, it is a condition where individual cannot see the light or the gospel or understand the truth of God. You cannot see the light. You cannot see the light of the gospel or to understand the truth of God. It means you are blind in the spirit. You cannot understand. You cannot see. And you cannot understand the truth of God in your life. Hawezi ukaona na hawezi ukaelewa matendo ya Mungu kwa maisha yako. Sasa mtu kama huyo ndio tunamuitanga kipofu. Tunamuita kipofu. Mtu ambaye hawezi akaamini Mungu. Mtu ambaye, in other words we say piny romrene. Bwana Yesu asifiwe. In other words we say piny romreni. Left, right. Wewe unaona everything iko sawa. Everything iko sawa in your life. Yaani inamaanisha ya kwamba mambo yote inatoshana tu wewe kwako, everything hata ukose, yani you are just there. Even something is not okay in the house of God, you are just there. You don't care. You don't care. It means you have spiritual blindness. Something is bad, you cannot see. You cannot see. Something is about to hurt you. You cannot see it. You cannot see. Kuna watu hata leo hivi vile tunaongea hivi, wamekaa kwa nyumba, hakuna kenye wanafanya, wamekaa tu. Na wanajua ya kwamba masaa fulani kuna ibada inafaa iendelee. Na si ati ibada ni mimi niende nikutane na Mungu wangu. But they don't care because they are blind in the spirit. They don't care. They are blind in the spirit. They are blind in the spirit. Most of you, even you are here because you don't have what to do. It is because you are blind in the spirit. You cannot see. You cannot understand. Piny romreni. Dhigduogo piny romreni. Kwenda na kurudi. Dunia inatoshana tu. Sijui nitakuelezeaje kwa Kiswahili ndio uelewe hiyo. Piny romreni, wacha tu enda. Kama uta understand, tafuta Roho wa Mungu akufunze kuelewa lugha mingi. Bwana asifiwe. Piny romre, piny romreni. Wewe enda tu na hiyo. Pastor alisema piny romrena. Sema piny romrena. Sema piny romrena. Yaani vitu zinatoshana tu kwako wewe. Nothing is bothering you. Nothing is stressing you. Even what you want, you don't know what you want. Kuna kitu unahitaji lakini hujui unaitaka nini. Kuna mahali unataka kuenda na hujui unataka kuenda wapi. Kuna kitu unataka kufanya lakini hujui unataka kufanya nini. You want to speak but you don't know what you want to say. Spiritual blindness. Spiritual blindness. Nimekwambia it is a condition where individual cannot see the light. We mwangaza hauwezi ukaona. Mahali kuna mwangaza, you cannot see the light of the gospel or understand the truth of God in your life. It is a state of spiritual unawareness or inability to perceive spiritual truth. Spiritual unawareness or inability. You don't have ability to perceive spiritual truth. Everything that you have been told, it is not true in your life. Chochote unaambiwa sio kweli kwako. Chochote unaambiwa hauamini. It means you are blind in the spirit. You are blind in the spirit. Uko na upofu. Na ni wakati sasa imefika Uombe, uanze kuambia Mungu akufungue macho ya kiroho. Maana kuna vitu ziko mbele yako ya kwamba Mungu anatamani tu ukaone. Maana wakati utaona, hapo ndipo utaanza kukua bidii. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utaanza kukua na bidii. Kama utafunguliwa macho ya kiroho, ukuwe tu na uwezo ya kuziona, utatia bidii kwa kile unachokifanya. Lakini the reason why you are joking, it is because you have not seen anything. And the reason why you have not seen anything, it is because you are blind. You are blind. It is because you are blind. Na kama wewe utabaki ukiwa kipofu namna hiyo, hauwezi ukaenda mbele kwa maisha. Hauwezi ukafanikiwa kwa maisha. Because you cannot see even what is coming. You cannot see even the danger that is coming on your way. You cannot see that danger. You cannot see that danger. Hawezi ukaona ile danger inakuja. Because you are blind. You are blind. Ule mtu ambaye ni kipofu anaweza akaenda kuvuka barabara na hawezi akajua gari inakuja ama ni nini inakuja. Yeye sasa ni wewe umuone ama asikie kwa umbali movement ndio atastop. Lakini kama hatasikia hawezi akastop. Yeye ataenda tu, bora ile kijiti ile wanatembeanga nayo inamwambia hapo hakuna shimo na hakuna mawe iko mbele yako, ni sawa, twende. Yeye anaenda, the rest impate tu. Sasa utapata Wakristo wengi wako namna hiyo. Wewe unabahatisha tu kutembea, wewe unabahatisha tu kutembea, wewe unakumbukanga tu vitu wakati umeshika hivi unasema, oh, sasa hapa ni kiti, wacha nikalie. You cannot see, you are blind. Na ndio maana your miracle is late. Miracle yako imechelewa because you cannot see it coming. Even somebody is snatching it away from you, you cannot see it because you are blind in the spirit. But I pray for you, child of God, may the Lord open your spiritual eyes. Wacha Mungu afungue macho yako ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu afungue macho yako ya kiroho, akuondolee hiyo upofu in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo upofu uondolewe. Hiyo upofu uondolewe. It's a high time you need to change. Unafaa ubadilike. Maisha yako inafaa kubadilika. Maisha yako inafaa kubadilika. Haufai kukaa tu mahali moja kwenda kurudi. Haufai kukaa mahali moja tu. Kwenda na kurudi, you don't need to be in one place. Bwana asifiwe. It is a high time that you need to change. Now, and the only way for you to change, it is when your spiritual eyes is opened. The only way for you to be healed, it is when your spiritual eyes is opened. The only way for you to be delivered, it is when your spiritual eyes is opened. Maana utakuwa unaona sasa ya kwamba sasa hapa Mungu ameshuka, na nikiamini nitapokea msaada, nikiomba nitapokea usaidizi. Lakini kwa sababu macho yako imefungwa, ni kwa sababu wewe ni kipofu, hauwezi ukaona kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Na hata huwezi ukakuwa serious na wokovu. Hawezi ukakuwa serious. Hawezi ukakuwa serious maana you are blind. You are blind. Ndio maana huwezi ukakuwa serious. Seriousness inakujanga kwa ule mtu anaona kile anafanya na anajua kile anafanya. Ndio seriousness itakuja. Lakini kama hujui kenye unafanya, hauoni kenye unafanya, hauwezi ukakuwa serious. Unabahatisha. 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 Never ever go to a house of prayer. Uende kwa kanisa ni kwa sababu umekosa mahali pa kwenda. Sasa unaenda ku waste time there. In the place of God, in the house of God, it is not where people waste time.
Bwana asifiwe. Sio mahali pa ku waste time. Sio mahali pa ku waste time. Sio mahali pa ku waste time. Wakati utaanza kukua serious na mambo ya Mungu, hapo ndipo Mungu ataanza kukuwa serious na wewe. Ataanza kukuonyesha mambo ambaye haujui. The things that you don't know. Yeye Mungu ataanza kukuonyesha. Na ili akuonyeshe lazima ufunguliwe hii macho ya kiroho uanze kuona vizuri. Lazima ufunguliwe hii macho ya kiroho. What God have for you ni mambo makubwa sana. Kile Mungu amekubebea, kile Mungu anakupangia, anakupangia mema, anakupangia mazuri, anakupangia wewe ushinde, anakupangia ili wewe uinuliwe, anakupangia ili wewe ubarikiwe. Lakini kama utafungwa macho, hautaona chochote kile Mungu anakupangia. Wewe utabaki ukicomplain tu. Wewe utabaki ukilia vile watu wanalia. Wewe utabaki ukisema umenyang'anywa. Wewe utabaki ukisema ya kwamba haiko sawa. Wakati wengine maisha yao inaendelea, wewe unabaki ukihangaika. Wewe unabaki ukiteseka. Maana kile ako nacho kwa sababu yako ni makubwa. Lakini wewe umefungwa macho na matendo yako. Umefungwa macho na shetani. Hauwezi ukaona kile Mungu ako nacho kwa sababu yako. Lakini kama utafungua macho yako uangalie kile amepepa, hautawahi cheza mara ingine. You will be able to see, to be serious. Hautawahi cheza. Utakuwa serious zaidi. Utakuwa serious zaidi. Wengi wenyu ni kufungiwa macho, mmefungwa tu. Maybe hapa ndipo ilifaa ubarikiwe, uinuliwe, maisha yako ibadilike kabisa. And because you are blind in the spirit, you cannot see where your blessings are. Hauwezi ukaona mahali baraka yako iko. Hauwezi ukaona mahali baraka yako iko. Wengi wenyu, huyo mume amekuoa, huyo ndiye angekupeleka kiwango kingine, huyo ndiye angebadilisha maisha yako. Lakini kwa sababu you are blind, you cannot see that. You cannot see that. Wewe unaonanga ni kisirani, wewe unaona tu anakusumbua na kutesa. Kwa sababu umefungwa macho, hauwezi ukaona mazuri. Wewe unaonanga tu mabaya, hauwezi ukaona. Saa hii nafaa ufunguliwe macho ya kiroho. Usianze kuangalia vitu vile watu wanaangalia vitu. Angalia vitu differently. Anza kuangalia vitu na macho yako ya kiroho. Maana ukiangalia vitu na macho yako ya kawaida, utayaona vile watu wanaona. Lakini ukiangalia na macho yako ya kiroho, hautaona vile watu wanaiona. Wewe utaiona utofauti na utaona potential kwa hiyo kitu. Utaona msaada kwa hiyo kitu. Utaona uponyaji kwa hiyo kitu. Utaona ushindi kwa hiyo kitu. Wakati utafungua macho yako ya kiroho, uanze kuiangalia tofauti. Shida ni ya kwamba unaiangalia vile watu wanaangalia. Unaiangalia vile watu wanaiangalia. Unaangalia na macho ya kawaida ya kwamba hapa hakuna biashara inaweza ikafanyika. Hapa hakuna ndoa. Hapa hakuna kazi. Hakuna hata nikitoka nje kwenda kutafuta kazi sitapata. Hakuna kazi. Wewe unaangalia na macho ya kawaida. Anza kufungua macho yako ya kiroho. Angalia vitu kiroho na utafanikiwa na utashinda vita ambazo uko nazo. Am I talking to somebody? Macho yako hiyo ya roho ifunguliwe. Ukatae upofu kwa maisha yako. Ukatae kuwa kipofu. Ukatae kuwa kipofu. Utaenda utajikuta umeingia kwa mitego yenye hujui umeingia namna gani. Utajikuta umeingia kwa mtego, kwa shimo yenye hauwezi ukatoka, yenye hata hujui uliingia lini. Uliingia lini? Because ulikuwa blind. Ulikuwa blind.
Ulikuwa blind. Ndio maana uliingia hapo. Because of blindness. Of blindness. Blindness is something bad. Ni kitu kingine mbaya sana. Ni kitu kingine mbaya sana. Kwanza Mkristo wewe ambao umeokoka na uwe kipofu, na vile wewe uko na maadui wengi. Halo. Vile wewe uko na maadui wengi. Alafu tena imagine ukuwe kipofu. Umewekewa mitego mbele yako. Haujui nani ameweka na haujui nini imewekwa. So wewe kuendelea tu unatembea, unajikuta umekamatwa na hata hujui umekamatwa namna gani. Wewe unajikuta kitu imefanyika na hujui hata imefanyika namna gani. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe ni kipofu. Wakristo wale watu wameokoka, ile siku ulienda kwa kanisa ukakiri, ukainua mikono ukasema Bwana Yesu nisamee dhambi na makosa. Hiyo siku ulifanya namna hiyo. Hiyo ndio siku ulianza vita na hiyo dunia ingine. Hiyo ndio siku ulianza vita na hiyo dunia ingine. Sasa wanakufuata kila mahali. They are fighting you left, right, center. Wanakufuata kila mahali. So ili uepuke hizo mitego zao, ili uwe na uwezo ya kutegua hizo mitego wamekutegea, lazima kwanza macho yako ya kiroho ifunguke. Ukuwe na uwezo ya kuona. Ukuwe na uwezo ya understanding. Ukuwe na understanding. Ndio utaweza kuvuka mitego. Lakini ukikaa vile unakaa namna hiyo, utajikuta umeingia kwa shimo na hakuna atakaye kuja kukutoa hapo. Utajikuta umenaswa na mitego na hakuna atakaye kukomboa. Maana ulienda na ulikuwa kipofu, haukuelewa, haukujua kile unafaa kufanya. Mimi leo hii nakuombea Mungu aonekane kwa maisha yako. Nasema leo nakuombea Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Hakuondolee hiyo roho ya upofu in the name of Jesus. Am I talking to somebody? Luke 6:39, the Bible says what? Luke 6:39. The Bible says, and he spoke parable unto them. Can the blind lead the blind? Can the blind lead the blind? Shall they not both fall into the ditch? Ule mtu kipofu anaweza akaongoza kipofu mwenzake? Hawezi. Maana wakiongozana wote wataanguka kwa shimo. Wote watajikuta wamepotea, wameangamia tu. Sasa you are blind spiritually. Your neighbor is blind, your friend is blind. Na ndio mnatiana moyo, mnaenda ati oh, mi leo nimechoka siendi kwa kanisa. Na hata anakuambia hata mimi nimechoka. Si tusiende leo tuende tu watch. Tusiende leo tuende tutembelee mama nani. Tusiende leo tuende tuangalie. Kuna trouser niliona mahali fulani, tuende tuangalie tuulize bei. Kuna dress niliona mahali, tuende mama nani. Mama nani si tuende, kuna ka dress niliona jamaa fulani anauza huko juu, tuende tuiangalie leo, tusiende kwa kanisa. Wapofu wawili wanatembea. Saa hii anatembea huwa huwa akivuruta slippers chini hivi mpaka vumbi imefika mpaka hapa. Kuchanganyikiwa ministry, vipofu wawili wanatembea. Saa hii amevuruta slippers chini hivi. Unatembea umevuruta slippers chini na hata hujaoga asubuhi. Umeamka tu, mama nani tuende tuone hiyo nguo ni pesa ngapi leo, tusiende kwa kanisa. Unaamka mnavuruta tu slippers hivi mkienda mpaka vumbi imefika huku huku, vumbi imefika huku na hamjaoga hata asubuhi. Vipofu viwili vinatembea, kuchanganyikiwa. See your life. See your life. Na ndiyo maana hakuna kitu kitabadilika kwa maisha yako. Hakuna kitu kitafanyika kwa maisha yako. Hakuna mabadiliko itapatikana. Wewe at least Mungu amekupa kaneema, ka breakthrough kadogo.
Umepata at least ka pesa ya chama 5,000. Ka 5,000 tu kameanguka kwa mikono yako. We kwa sababu unajua oh, ni Bwana lazima ndiye alipe school fees. Sasa wewe umekaa unaswanda tu 5,000 yote ati Bwana si ni kazi ya Bwana atalipa school fees. Kazi yako ni kutembea kwa kila mtura, kwa kila mahali wanauza bajia, kila mahali wanauza slippers ya 100. Huko ndio unaingia. Blindness, spiritual blindness. Na shetani ata make sure, maana we ni kipofu, ata make sure amekufinya zaidi. Ata make sure amekuzungusha na ile kidogo umepata. Ata make sure amekuzungusha zaidi, ndio uimalize yote, kisha ubaki mahali ulikuwa ukilia, uendelee tu na kulia. Na ndio maana wengi wenyu hakuna siku utawahi kombolewa. Hakuna, ni ngumu sana ukombolewe because macho yako ya kiroho haijafunguka. Haijafunguka. Kitu ambacho kinafaa kikukomboe wewe hauoni. Kitu ambacho inafaa ikusaidie kuepuka vita, kuepuka matatizo, kuepuka mitego ambayo umewekewa, wewe hauwezi ukaona. Sasa utajikuta unafanya kile ambacho haifai na unajiingiza kwa hiyo mitego, unajiingiza kwa hiyo mateso, na ndiyo maana hauwezi ukatoka hapo, hauwezi ukatoka hapo mpaka ile siku macho yako itafunguka, mpaka ile siku macho yako itafunguka. Ujue hapana, I have been here for so long. Hii mambo imekuwa ikitendeka kwa maisha yangu miaka nenda miaka rudi. Sasa enough, it is enough. It is my time for change. Na kisha uamue kubadilika. Lakini kama utaamua kubadilika, macho haitafunguka. God ako na kila kitu ambacho unachokihitaji. Mungu wetu ako na kila kitu. He has everything that you need. He has everything that you need. Ni ndoa ako nayo, maisha mazuri ako nayo, afya Mungu ako nayo. Kama ni ushindi unahitaji, Mungu ako na hiyo ushindi yako. Kama ni kibali unahitaji, Mungu ako na hiyo kibali unahitaji. Everything that you need, God ako nayo kwa mikono yake. Ni wewe ufungue macho yako ya kiroho uanze kuyatazama. Uanze kuyatazama. Na maana ukiona itakuwa kwako rahisi kuiendea. Lakini hauwezi ukaendea kile haujaona. Hawezi. Hawezi, hakuna mtu anaendeanga kile hajui. Wewe unaweza endea kitu hujui. Lazima uone kwanza, aya, ndio ile. Si ni kazuri, hebu tuende tuone. Ndio sasa utaenda, maana umeona kwa umbali. Macho imefunguka ukakuwa na uwezo ya kuona. Macho imefunguka. Umetembea hivi ukaona ndio ile pesa, ndio ile. Ndio ile. Hawezi ukaiendea kama hujaona. Lazima uone kwanza ndio uendee. Halo. Bwana asifiwe. Lazima uone ndio upende. Lakini kipofu hajui kenye amependa. Oh my God. Kuna kipofu hapa leo. Bwana asifiwe. Kipofu hajui kenye amependa. Wewe umependa tu kwa sababu kuna love, love, love. What is love? What is love? Wewe uko kwa ndoa miaka ngapi? Miaka 7. What is love? Haujui love na uko kwa ndoa miaka 7. Wewe uko kwa ndoa miaka ngapi? Wewe unaangalia chini. Uko kwa ndoa miaka ngapi? 9. What is love? Mapenzi ni nini? Mapenzi ni kupenda. Kipofu wewe. Bwana asifiwe. Ni upofu inawasumbua. Wewe umependa tu, ndio maana una bleed, moyo yako ina bleed 24/7, unasumbuliwa. Oh, amenifanyia. Oh, hajashika simu yangu. Oh, maana ulipenda ukiwa kipofu, haujui ulipenda nini. Angalia vizuri na macho, kagua.
Alafu sasa ndio upende ukiwa 100% sure hii yenye nimependa niko sure nayo haitaniangusha. Bwana asifiwe. Ndio wache hizo kuregret. Saa hii hata nikikuja kwa hizo manyumba zenyu, nikikute tu mahali umekaa kwa hiyo kiti yako kwa kona yellow yellow, vile una regret zile list umeandika, una regret vitu zenye hukujua, ungejua ungewacha kufanya. Wewe ningekuja tu kwa nyumba niwaone vile mna regret vitu, ni kwa sababu spiritual blindness. Bwana asifiwe. Na ndio maana ulisikia mwingine akisema angejua, angeokoka kwanza ndiye aoe. Bwana asifiwe. Spiritual blindness, it is bad though. It is bad. Wewe ukisikia mtu anasema ningeokoka kwanza ndio nioe, don't joke. Bwana asifiwe. Don't joke. Don't joke. Spiritual blindness. So before you regret, pray that God should open your eyes to see. Omba sana Mungu afungue macho yako uone. Omba sana. Unasikianga mtu anasema I wish I knew. Ningejua singejikuta hapa. Ni kwa sababu ulikuwa kipofu ukajikuta. Ukajikuta. Najua kipofu anaweza akavukishwa kando, avukishwe barabara. Na yeye alijua niko hapa nimekaa na mahali naenda najua navuka direct straight na nitakuwa nimeingia kwa hiyo duka nataka. Na anajua hivyo, senses zake zinamwambia hivyo. Lakini kwa sababu kwa barabara kukakuwako na vitu vingi, watu kupita pita, mapita pita ya magari na mapikipiki ikamchanganya. Sasa wewe ukamwonea huruma, ukamvuka, instead kumvukisha straight, wewe ukamvukisha kombo hivi, umempoteza. Atajikuta mali ya juu. Sema ni hapa. It will take him time. It will take him time ndio apate mahali alikuwa anaenda. Sasa hivyo ndivyo kuna wengine mlidhani mnavukishwa mkapotezwa. Leo hii una regret ni kwa sababu ya upofu. Na kutangazia Mungu afungue macho yako ya kiroho. Natangaza macho yako ya kiroho ifunguke ndio usifanye another mistake in the name of Jesus Christ. Hiyo macho yako ifunguke ndio usijikute kwa mistake ingine. Wacha hiyo ikue once and for all. Si ndio? Umesikia? Ikue once, never do another mistake. Maana sasa leo macho itafunguka. Macho itafunguka. Unapatanga tu msichana anasema hata ningejua angekuwa boyfriend yangu. Sasa tunaona amenipatia watoto wawili na hajanioa. Wacha iwe usiingie kwa mistake nyingine. Hata ningejua kuna Jose alikuwa ananitaka kunioa, lakini Kamau akani hijack, akanidanganya na Probox. Akani hijack na Probox. Niliona Probox nikajua ako na pesa, mimi nikafuata yeye. Lakini ningejua ningeenda Jose nioe. Hebu ona Jose hakuwa hata na gari, hakuwa hata na anything, lakini saa hii ona maisha yake vile imeendelea. Ona vile ako stable. Wewe juu ulifuata Probox ya Kamau. See your life. Spiritual blindness. Kwanza shetani anakuanga na advertisement mzuri. Shetani anakuanga na advertisement mzuri. Ata advertise upende, uone hii ndio the right way. Bwana asifiwe. Anakuanga na advertisement mzuri mzuri. Utaangalia hivi unasema wow, this is what I need. This is what I have been waiting. Kumbe haujui ni kuingia kwa shimo unaingia. Na hiyo shimo unaingia ni yenye, yani ni mahali pa kutupa takataka. Unajikuta you are the one of takataka. Hata wewe sasa ni takataka ingine maana umeingia hapo. Because of the good advertisement ya shetani. Ya Mungu ni nzuri, lakini lazima uone, uitafute kwa bidii ndio upate. Maana wakati utapata ile ya Mungu itakuwa sure 100%. Haiwezi ikakudisappoint. Lakini ya shetani hata utafutangi sana, inajiletanga tu yenyewe. Inajiletanga tu yenyewe. Bwana asifiwe. Inajileta yenyewe tu. So pray for your spiritual eyes to be opened. Ukatae kukua blind. Blind people, they cannot go far.
Blind people, they cannot do good things in their life. Blind people, they cannot even help other people. Wale watu ambao ni vipofu hawawezi wakasaidia watu wengine. Huwezi kuwa na uwezo ya kusaidia mtu. Utasaidiaje mtu? Maandiko imesema, can a blind person lead the other blind person? Iwezekani. Iwezekani. Verse 40 inasema aje? Verse 40. The disciple is not above his master, but everyone that is perfect shall be as his master. Everyone that is perfect shall be as his master. But the disciple is not above his master, but everyone that is perfect, you must be as your master. You must do what your master is doing. You must behave like your master. If we are praying, you must be a prayerful. Bwana asifiwe. Hello? You must pray. Nikisema tupatane kuomba usiku unakimbia. Si hata kukimbia, unaburuka, unakuja ukiburuka. Nikisema tupatane Friday kesha, you come running. Bwana asifiwe. You do what your master is doing. Pray. Pray. Ndio hiyo ndio itakuondolea wakati unapoomba sana, wakati unapofanya ibada sana, hiyo roho ya upofu itaanza kuondoka hivi. Hiyo roho ya upofu utajikuta tu imeondoka, haitabaki hapo. Lakini kama haufanyi ibada, hiyo roho haiwezi ikatoka. Haiwezi ikatoka. Kama hufanyi ibada, hiyo roho haiwezi ikatoka. Lazima ufanye ibada ndio roho itoke. Roho ya upofu. Lazima utafute ule mtu ambaye sio kipofu akusaidie kuondoka kwa upofu. Akuambie sasa fanya namna hii, fanya namna hii, pita hapa. Sio mikora, tafuta ule mtu ambaye sio mpofu akusaidie, because a blind person cannot lead a blind person. Maana nyinyi wote mtaanguka. Lazima kukuweko na mtu mwenye anaona ndiye ataongoza huyu mwenye haoni. Am I talking to somebody? Lazima uone ndio uongoze ule mtu ambaye hawezi akaona. Types of blindness. Type of blindness yenye unafaa kujua. Kuna wale watu wamezaliwa wakiwa vipofu. Wakiwa vipofu. Na kuna wale harakati ya maisha wakajikuta wamepoteza. Harakati tu ile ya maisha akajikuta amepoteza. Na kuna wale they never saw blindness coming for them. They never saw it coming. Wamejikuta tu. Wamejikuta tu na hiyo roho. You never saw it coming. Au kuzaliwa nao, lakini wewe ni kipofu already. Saa hii what happened? It's because of the bad way. Zile njia zako unazofuata. Ndio maana umejikuta kwa hiyo roho. Ulifuata njia mbaya ya maisha ikakuingiza kwa upofu. Ukajiingiza mahali umejiingiza hapo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Anaweza akakufungua, anaweza akakusaidia, anaweza akakufanyia kile ambacho kinafaa. Wewe ambaye ulijikuta tu kwa hiyo blindness, wewe ambaye ulijipata tu au kuona inakuja, you never see it coming, but you have find yourself in blindness. God can do something about it. Inua mikono yako juu. Sema, my Father and my God. Sema, my Father and my God, deliver me from blindness. Deliver me from spiritual blindness. In the name of Jesus Christ. Sema, my Father and my God, deliver me from spiritual blindness.
In the name of Jesus. Yes. Wakati unapoomba, Mungu anaweza akakukomboa kwa upofu. Anaweza akakukomboa na akukomboe vizuri kabisa. 2 Corinthians chapter 4 verse 3. Kwa mambo ya Mungu lazima ukuwe na spiritual eyes ndio uweze kuyajua, uweze kuyafanya vile inafaa. The Bible says, but if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Wakati hili neno, hii ujumbe itafichwa, maybe ifichiwe kwa wale wenye wamepotea. It is hid to them that are lost. Kwa wale ambaye wamepotea, hawawezi wakaona, wamepotea. Verse 4. In whom the God of this world has blinded them, minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospels of Christ, who is the image of God, should shine unto them. The God of this world has blinded them, has blinded the minds of the which believe not. Mungu wa dunia wa hapa amefanya wale watu hawaamini wamefungwa macho. The God of this world has blinded them that don't believe. So them that don't believe, they have spiritual blindness. But them that believe, they have spiritual eyes. They can see. Bwana asifiwe. Wanaweza wakafanya nini? Wakaona. Wakaona. Mumefungwa, hamuoni kwa sababu ya mambo ya hii dunia. Hii mambo ya dunia imewafunga macho. Imewafunga macho. Hawezi ukaona kile kizuri kenye kinataka kufanyika kwa maisha yako. Hawezi ukaona pale Mungu ambacho anataka kupeleka. Because the God of this world has blinded you. Amekutupia roho ya upofu. The only thing that you can see, it is wasting your time. The only thing that you can see ni kuona failure. Unaona tu umekataliwa na kila mtu. Unaonanga tu kushindwa. Wewe unaonanga tu kugonjeka. Wewe unaonanga tu ninateseka. Hiyo ndio unaonanga tu unateseka, maana umefungwa macho. Kile kenye kinafai kukomboe, huyo mtu amekufunga macho, hauwezi ukaona. Hauwezi ukaona. Kaa kwa Mungu, macho yako ifunguke. Kaa chini ya mtumishi wako akusaidie kufunguka macho. Akusaidie kufunguka macho. Lakini sasa wewe unazunguka huku na huku na huku, hautawahi funguliwa macho. Wale watu unawaita marafiki wako wanakupoteza zaidi, maana hata hao ni vipofu kama wewe. Mtapotezana tu, mtapotezana tu, mtapotezana tu. So lazima uamue kujitenga, ndio macho yako ikuwe na uwezo ya kufunguka. Lakini kama hautajitenga kando, upende Mungu, hiyo macho haitafunguka. Kuna jamaa nilikuwa nasikia story yake, nilikuwa na watch story yake. Huyu jamaa alikuwanga Citizen, siku hizi hakuangi Citizen. Alikuwa anaitwa Mwakazi. Wangapi wanajua Mwakazi? Eh? Hamjui Mwakazi? Ule anakuwa na sauti konk, sauti mzuri. Ule anaongeanga sauti mzuri. Eh? Bwana asifiwe. Alikuwa anasema ya kwamba alikuwa anakaa Kibera, amelelewa Kibera. Na ile season walikuwa anakaa Kibera ni ile season Kibera ilikuwa na flying toilet. Do you know flying toilet? Eh? You just help yourself. You cannot help yourself outside tonight. Because ukitoka tu nje usiku, Utafanyiwa ile kitu, na kuna majamaa wanazunguka watakufanyia ile kitu. Utanyongwa, unyang'anywe, upigwe, nyumba ibomolewe, unyang'anywe vitu. So ilikuwa ni ukisikia kujisaidia usiku, kwa na kasuku ama ujisaidie kwa besheni, na kama ni ile kujisaidia kubwa, tafuta kijuala, jisaidie. Ikifika asubuhi unarauka ukienda kazi, unatoka na kama mtu anaenda kutupa takataka, unaitupa kwa takataka. That is how life ilikuwa Kibera kitambo. Mimi nimekaa Kibera, ilikuwanga hivyo. Unajisaidia namna hiyo. Mchana, ili ujisaidie mchana, hey, ulikuwa unazunguka hivi. Thank God, ile wakati nilikuwa nakaa Kibera, unaona hiyo Lang'ata yote, unaona hiyo Lang'ata ilikuwa ni msituni, ilikuwa ni msituni. Lang'ata ilikuwa ni msituni. Mahali manyumba zilikuwa, unaona sasa ukienda ile side sasa Bomas na makaburi, kutoka hapo kuenda hivyo ndio sasa kulikuwanga na manyumba. But kurudi huku chini kote ilikuwa ni forest. Forest. Hiyo season nilikuwa nakaa Kibera. Na hakukuwanga na stima Kibera mzima. Ilikuwa unatumia, do you know nyangile? Ile taa ile unaweka mafuta and then you koroboi. Hiyo ndio tulikuwa tunatumia hiyo wakati nilikuwa naishi na wazazi wangu Kibera. Tulikuwa tunatumia hivyo. So tulikuwa mchana ukitaka kujisaidia, si ile ni msituni. Unatoroka mbio kwa msitu. Na ukishaingia kwa msituni kujisaidia, unakuja na mboga za Masai. Maana hizo msituni Masai walikuwa wanalima matuaru, tumboga, kuna Wakikuyu walikuwa wanalima lima huko ndani. Ulikuwa unarudi na hizo mamboga zao na maseveve zao na umechukua. Na akikupata na kudunga mshale. Sisi tulikuwa tunachukua. Maana tulikuwa watoto tu. Unajua mtoto tu ni mtoto, hata umkataze usichukue, bado tu atachukua. Sasa alikuwa anasema ameishi hiyo Kibera hiyo maisha, na anasema alikuwa na group, ile group alikuwa nayo ilikuwa group mbaya. Wakamuintroduce kwa pornography, masturbation. Sasa thank God mama yake alikuwa anaendanga kanisa town. Alikuwa anaenda kanisa Tao Catholic, All Saints Cathedral Tao. Sasa mama yake anampeleka, anaona different life. Ile yenye amezoea Kibera, kikuja town anaona people are behaving differently. Mbona vitu hazifanani na vinye najua? Sasa akaanza kutamani kuiadapt. Am I talking to somebody? Akatamani kuiadapt. Hivyo ndivyo akajifunza step by step, step by step. Ikafika sasa wakati hana kitu ya kufanya mtaa, anaenda kushinda kanisa tao. Kutafuta, kukua na kiu ya kufunguka macho, kuanza kuona vitu differently, sio vile alikuwa amezoea. So one day akiwa pita pita zake, ametoka kanisa akapita mahali watu wanaimba, sijui ni makwaya, sijui ni nini, sijui alisema ni kwaya nini. Akasikia ati hata yeye anaweza akafanya. Wakati alifanya, huyo mtu akamwambia, wow, uko na sauti mzuri. Anasema alikuwa anaamka asubuhi saa 11 anaenda kwa kiwanja toi, ana train sauti, ana train sauti yake mpaka till today. Sauti yake ili tu akuadvertise kitu moja, lazima cheki yako ikuwe ni ile umeandika mzuri. Si ya cash, hata huwezi mlipa na cash saa hii mahali amefika. Saa hii sio mtu wa kulipwa na saa hii tu andika check, mwambie ndio hii. Unamlipa tu na check. Maana cash amepita kwa hiyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Kutamani kufunguliwa macho. Wache kuona Kibera. Ndio umezaliwa huko, unakaa huko. Wacha kuona maisha ya hapo. Anza kuona differently. Bwana asifiwe. We mahali umeolewa hapo, mahali umezaa watoto, wacha kuangalia ati hapo ndio utakaukia. Anza kuangalia vitu differently, ya kwamba hapa niko tu kwa muda. Najua niko karibu kuhama hapa, kuna mahali ninaenda, kuna mahali Mungu ananipeleka. Bwana asifiwe. Sometimes hata ukipita hivi barabara uone kitu kizuri, sema Kitu kama hii ndio natafuta. Uone nyumba mzuri, next year hii ndio nyumba nitaanza kuishi. Unaanza kuona vitu, sio tamaa. Hello, ni kujenga anga yako. Am I talking to somebody? Ukitembea tu hivi uone kitu kizuri, this is what I need. Lakini wewe hutaki kuona vitu vizuri. Wewe unatakanga tu kuona mabaya. Unatakanga tu kuona kile mtu amekufanyia. Ule mama aliongea mbaya kukuhusu, hizo ndio zinakusumbua. Ule alikunyang'anya pegs na akakupatia zake mzee, hiyo ndio, huyo ndio anakusumbua akili. Achana, kwani pegs ni moja 10 shilingi, si ni 10 shilingi? Ama inakuwa pesa ngapi? 10 shilingi ndio inakusumbua. Ai, wewe acha bwana. Akikuchukua si aende tu nayo. Bwana asifiwe. Hiyo isikukoroge. Usiruhusu afunge macho yako ukose kuona. Kwanza akichukua mwambie nimekubariki, enda nayo. Unaenda kununua hizi zingine, unakuja nazo. Kwanza unaenda kwa wale wenye wanauza na besheni, unabeba na hiyo besheni yote unakuja nayo kwako. Na una make sure ameona umeingia nazo. Bwana asifiwe. Na unakuja na design kali kushinda hizo zenye alichukua. Lakini wewe ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amefunga macho yako. Hauwezi ukaona kile ambacho ni kizuri. Hauwezi ukaona mali miujiza yako inaweza ikatoka. Do you know kuna people here umefungiwa macho mpaka imagine God has said that ukicontinue kukaa hapa kuna kitu tu kitafanyika mzuri, lakini shetani anakufunga macho. Wewe unaonanga leo pastor si amenikasirikia, leo pastor hajanisalamia, leo pastor kwani anataka aje na mimi? Mi hata leo sijapenda vile pastor anaongea. Yaani unakasirika kasirika tu, eh? The more unakasirika, the more unakuwa blind. The more unazuiliwa, ile baraka yako inaenda. Achana na mimi nisipokusalamia. Kwani iliandikwa wapi? Hebu nifungulilie hii Bible niambie mahali imeandikwa. Ati pastor lazima nisalamie. Kwenda. Mind what is minding you. Bwana asifiwe. Mind what is? Yeah, mind what is minding you. Kile inafaa kumind ni wokovu yako umeshikilia ama umeiachilia chini. Wewe shikilia wokovu yako na utembee mbele. Am I talking to somebody? Ati pastor anipigiangi simu, ati pastor anitembeleangi. Kwani mimi ni mzee namba 10? Mimi ni chief, hata chief atembeleangi watu kwa nyumba. Hello. Bwana asifiwe. Wacha kufungua macho na vitu vidogo vidogo. Ati mimi ule pastor ambaye naweza penda ni pastor ambaye ananitembelea kwa nyumba. Mimi pastor ambaye naweza nikasikia ni ule pastor hawezi akanipita, lazima anisalamie na anishike na mikono. Huyo ndio pastor mimi nitapenda. We kwenda, we ni jangili. Unataka jangili wenzako. We ni jangili, unatafuta majangili wenzako. Ati pastor mwenye atakuwa ananitembelea. Nikimwambia pastor naumia, sawa nakuja mama nani. Pastor anakuja mbio. Naumwa na makucha. Sawa sawa, ndio huyo mimi, ndio huyo nakuja. Oh, hao ni majangili wenzako ndio unataka. Mwenye mnafanya nao mipango ya ujangili ujangili yote hiyo. Bwana asifiwe. Mind what is minding you. May your eyes be opened in Jesus name. Nasema macho yako ya kiroho ifunguke. Nasema macho yako ya kiroho ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Jehova afungue hiyo macho yako. Usije ukakuwa kipofu tena. Usije ukakuwa kipofu tena. Najua nyinyi ndio mmefanya wapasta mmefanya pastors wamekuwa toy, doli. Unaona ile doli ulinunulia kijana yako Tosh. Na Tosh haizi kuwa na doli, Tosh ni mwanaume. Ulinunulia msichana wako huyo mkubwa. Unafanya pastor anakuwa kama hiyo doli. Unaweza mchukua mrushe pale, umuokote, umweke tena, umpeleke, umuingize kwa besheni. Yaani unazungusha tu pastor vile unataka. Ndio maana baraka yako haijafika. Bwana asifiwe. Weka distance na pastor. Weka distance. Ukimwona atoroka. Hata akikuja si lazima akusalamie. Na si ati uogope.
Sio kuogopa, kuheshimu tu, heshima tu, si ndio? Sio kuogopa, heshima tu, siogope, lakini heshima weka hapo. Weka heshima. Weka heshima hapo. Sasa kama hutaweka heshima hapo, utazuilia tu baraka yako, maana wamekufunga macho. Wamekufunga macho, wataki ujue kile kinaenda kufanyika. Wataki ujue kile kitafanyika, because they have closed your eyes. Maandiko inasema, in whom the God of this world has blinded the mind of them which believeth not. Mimi nataka leo uanze kuamini Mungu. Nataka leo uanze kuamini Mungu. Am I talking to somebody? Because wakati utamwamini, mambo mazuri yataonekana kwako. Vitu vizuri vitaanza kutendeka. This blindness can be overcome through faith and repentance. Kupitia imani na kutubu. Make sure imani yako iko juu kwa Mungu. Na make sure unatubu kila wakati. Zile dhambi umefanya kama unajua na zile umefanya kama hujui. Make sure you repent. You repent. Maana kama uta repent, hii blindness, it cannot come out from you. It cannot come from you. It cannot come out from you. So make sure you repent. Another thing, blind man needs a sight. Unahitaji macho ya kuona. You need your sight. Give me Matthew 13:15. Blind people, they only talk what they heard, not what they see. Na ndio maana unakuanga na maongo mingi. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuanga na maongo. You talk only what you heard. Not, sio kile umeona. Wewe unaongeanga kile umesikia. Mama nani aliniambia? Baba nani alisema? Nani alisema? Wewe umejawanga tu uliambiwa. Lakini haujaona, ulisikia. Aki imagine ati nilisikia. Nilisikia nini? Natafuta kitu ya kuweka hapo. Nilisikia ati Ruto amekataa kuongoza. Aje sasa? Nilisikia ati ameachwa. Wewe hujaona, wewe umesikia. Nilisikia aliibiwa. Wewe acha bwana. Wewe acha mambo ya kusikia. Ona. Funguka macho uanze kuona. Bwana asifiwe. Funguka macho uanze kuona. Wacha kuongea kile umesikia, lakini ongea kile umeona. Kama haujaona, achana nayo, skip. Sasa ingekuanga ni kila mtu anaongea kenye amesikia. Sasa hizi ningekuwa naongea mambo yenu nyinyi wote. Sasa hii kwanza hebu angalia ile mambo yako mbaya yenye uliniambia. Ile yako ile mbaya yenye hutaki mtu asikie. Ile mbaya yako. Kumbuka tu ile mbaya yako, ama niwakumbushe? Sasa ingekuanga ni kuongea kenye umesikia. Saa hii hata ungekuwa unatembea kama umejifunika blanketi hivi. Hutaki mtu aone sura yako. But because we have discipline, tumefunguka macho ya kiroho. We only speak what we see. We don't speak what we have here. Bwana asifiwe. Na hata mimi leo nataka ukue hivyo. Na hivyo ndivyo maisha yako itabadilika. Kama utajifunza kuongea tu kile umeona, lakini sio kenye umesikia, utasaidika na utaenda mbali. Sikudanganyi, utaenda mbali. Wacha kusemanga tu nilisikia, nilisikia. Aki si ni yeye ndiye aliniambia, pastor si ni yeye ndiye alianza, yeye ndiye alisema. Wachana nayo. We ona kwanza ndio uongee. Na hata zingine ukiona si za kuongea. Ukiongea utakuwa bubu. Bwana asifiwe. Kuna zingine ukiongea Mungu atakupiga. Sio zote za kuongea pia. Hata sisi tunaonanga zingine na tuongeangi. Tunasemanga tukiona hivi, badala kuongea tunaanza kuabudu. Wewe ni Mungu wangu, Wastahili sifa. Utajiuliza ni nini imefanyika na abudu? Ah, it is okay. Everything is okay. We see things but we don't speak them all. Mi hata kenye nimeona wewe hujawahi ona. Wewe hakuna. We ile yenye umeona yenye inakutusumbuanga sana ni uchi ya mume wako ndio uliona. Peke yake ndio inakusumbua akili. Hakuna kitu kingine umeona mbaya beyond that. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine umeona kushinda hapo. Bwana asifiwe. Ama ni nini umeona? Tuanzie hapo. Ni nini umeona? Hakuna. Hakuna kenye umeona wewe. Hakuna kenye umeona wewe. Hakuna kenye. Na ile siku utaona, utaambia, utapiga magoti yako chini na uanze kusema, aki dunia simama tu, mimi nataka kushuka, siendi. Siendi dunia, aki dunia simama, aki mimi nashuka. Simama na saa hii, saa hii, shukisha. Dunia shukisha mimi. Siendi. Ile siku utaona. Utashindwa hata, yani utakuanga ukitembea kila mahali utakuwa unakuwa suspect. Ama anadhani nimeongea kisija. Yani unatembea ukijitetea. Ukijitetea. Ushaiona mtu ana shida, unaomba msamaha na hata hakuna mtu mwenye anakusuku. Aki sijaongea, aki sijaongea. Wewe unatembeanga tu unajiongelesha peke yako. Sijaongea, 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 sijaongea. Na kama nadhani nimeongea, dunia simama mimi nishuke. Mimi sijaongea. Mnihurumie. Bwana asifiwe. So sio kila kitu ya kuongea. So the only blind people, they speak what they hear. Am I talking to somebody? They speak what they hear. The Bible says, for these people's heart is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they should see. They should see with what? They should see with their eyes, and hear with their ears, and should understand with their heart, and should be converted, and I should heal them. Ya kwamba hawa watu wanapaswa kusikiza na masikio na kuona na macho. Bwana asifiwe. Na wanafaa kuelewa with their heart and should be converted to their wickedness. And I, the Lord, I will heal them. I will do what? Sasa wewe hausikiangi, wewe hauonangi, wewe hauelewi. Sasa hata uponyaji kukuja kwa maisha yako ni ngumu. Hata hii kuhubiria na kuabiria na kuambia upokee uponyaji, wewe hata hiyo ni kama nakupigia darama. Ni kama kuambia mbuzi chukua mahindi enda upande. Mbuzi itapanda? Haiwezi ikapanda. Ni kama kuambia sasa mbuzi usiifunge, alafu iambie kaa hapa uniongojee nirudi. Mbuzi maybe uiambie kondoo itaweza. Maybe ambia kondoo ama kuku ama ng'ombe. Beta mtu akuite ng'ombe na akuite kondoo, lakini asikuite mbuzi. Mtu akikuita mbuzi, wewe unajua ile kichwa mbuzi anakuanga nayo, kuzunguka na kutotulia, Kutafuta ya mbali sio ya hapa. Kisirani tu. Kondoo better. Najua kondoo inaweza survive mahali kuna ukame, lakini mbuzi haiwezi. Kondoo inaweza hata ikakula kitu mahali iko vumbi, na kondoo inaokota tu mahindi moja moja hapo kwa vumbi, lakini mbuzi haiwezi. Mbuzi nataka iruke, ione matawi, iwache hii. Hii ni matawi nzuri, inaacha kukula, inatafuta ile ingine. Inatoka hapo inakimbia mbio, mee, inaenda kwingine, kuzunguka tu. Bwana asifiwe. So hausikii, hauelewi, hauoni. Sasa hata uponyaji kukuja kwa maisha yako ni ngumu. Na ndio maana you are still in the same stage. Miaka nenda miaka rudi. Nilisema ya kwamba pinyiromreni. Pinyiromreni. Kuenda na kurudi kila kitu inatoshana kwako. Pinyiromreni. So lazima ukuwe na understanding na lazima macho ifunguke ndio uponyaji iweze kushuka kwa maisha yako. Am I communicating to somebody? John 9:39. John 9:39. The Bible says what? John 9:39.
And Jesus said, for judgment, I am come into this world, that they which see not might see, and that they which see might be made blind. Kwa wale watu hawaoni wakuwe na uwezo wa kufanya nini? Wale watu hawaoni wakuwe na uwezo wa kufanya nini? Wakuwe na uwezo wa kuona. I have come for judgment. I am come. I am coming into this world that they which see not might see, and that they which see might be made blind. Next verse. Verse 40. And some of the Pharisees which were with him had these words and said unto him, are we blind also? Hebu uliza jirani yako. Are we blind? Are we blind also? Verse 41, the Bible says what? Jesus said unto them, if you are blind, you should have no sin. Hello? If you are blind, you should have no sin. But now you say, we see, therefore your sin remaineth. So it means ukiwa kwa dhambi, wewe ni kipofu. Ukiwa kwa dhambi, wewe ni kipofu. So mtu yeyote unamwona kwa dhambi, umejaribu kumuongelesha na abadiliki, huyo achana huyo blind, atakuvuta pia wewe ukuwe kipofu kama yeye. Atakuvuta ukuwe kipofu. So blindness ni wale watu wako kwa dhambi. But I pray for you, may the Lord help you. I pray for you, may the Lord help you. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and I declare, may you obtain help from God. May you obtain help from God. In the name of Jesus Christ. Hiyo macho yako ikifunguka, mambo itakuwa sawa. Wale watu ni vipofu. Inakuanga aje, wanafanyanga nini? Ama symptoms when you are blind, spiritual symptoms. Ni dalili ya mvua ni mawi. Sa dalili yenye itatuonyesha, si ndio symptoms? Si ndio dalili? Wewe hata hujui, hujasoma wewe. Dalili lena symptoms. Dalili ya kukua ya mtu mpofu, ya mtu kipofu. Number one, they don't pray. So if you don't pray, we ni kipofu. We ni kipofu. They don't pray. Blind people, they don't pray. Pasa umetuombesha sana, tumechoka. Ukiona mtu anaombanga dakika 5, kwanza ukitaka kuwajua hao vipofu, vile kuanza kuomba vile wataanza na nguvu. Baba, kwa jina la Yesu unaweza. She. Dakika 5 ashachoka sana, anaanza kuangalia watu. Anaanza kuangalia watu. Only 5 minutes ashaisha. Sasa unamwona anakaa mahali hivi anajidanganisha amepiga magoti ati anaomba. Na aombi. Unamwona amekaa kwa ukuta hivi. Ni kulala anangorota. Ati anaomba, aombi. Blind people. Bwana asifiwe. They don't pray. They don't pray at all. They don't pray. They don't even read the word of God. Blind people. They don't read the word. Because hii neno kuisoma ili uelewe lazima ukuwe na macho ya kiroho. Hawezi ukaisoma tu bla bla kama dictionary. Hawezi ukaisoma kama storybook. Si gazeti. Hello. Si gazeti. Hii si gazeti. So lazima ukuwe na macho ya kiroho. So they don't read the word of God. They don't pray at all. They don't pray. They don't read the word of God. They don't have the love of God in their life. Hawana ile upendo ya Mungu ndani yao. Lakini wako na upendo ya mwanadamu. Lakini ile ya Mungu haiko. Hebu angalia roho yako, tazama, hebu chunguza roho yako. Chunguza roho yako. Upendo yenye uko nayo ni ya nani? Ya mwanadamu ama ya Mungu?
Hebu chunguza roho yako. Ile uko nayo ni ya mwanadamu. Si unaona ni ya bwana yako na watoto wako. Ndio umeweka hapo. Ni sawa, but patia Mungu big percentage ya upendo wa moyo wako. Bwana asifiwe. Patia Mungu big percentage. They don't love God. They don't have the love of God. Na wale ambao hawananga ile upendo wa Mungu, kuwapata kwa kanisa ni ngumu. Ile siku utamuona kwa kanisa ni ile siku ako na shida. Ile siku hata saa hii tu ako na kapesa tu, ako na ka 30K mzee. Mzee saa hii kwanza unaonanga wale wakati mzee ako na kazi hawaonekani kwa kanisa. Ai, wakati mzee ako na pesa, pesa tu kila siku anaachiwa ile anataka. Huwezi ona huyo mama kwa kanisa. Huwezi, huwezi. Ukimpiga mama nani uko wapi? Aki tumeenda na baba Kamau kupiga shopping. Tulienda na baba nani? Kamau kupiga shopping. Walienda kupiga? Lakini wacha sasa huyo baba nani akose pesa. Hata mimi huyu mwanaume amenichokesha. Saa hiyo sio baba nani, saa hii ni mwanaume amekuchokesha. Fear women, oh. Fear women. Huyu mwanaume huyu amenichokesha mimi. Lakini wakati ako na pesa, tumeenda na baba nani. Najua mzee wangu aliambiwa aende kazi the whole week na hata kuwa around. Tutamiss mzee wangu. Na imagine before aende aliniachia pocket money mzee wangu. Mzee wangu aliniachia pesa ya kutumia the whole week. Na imagine ameninunulia nywele mpya. Imagine amenibaia nguo. Imagine hata nimetengeneza makucha. Si unaona switi, unaona? Kaswiti, unaona makucha yangu? Unaona hata nywele vile nakaa? Unaona hata hii slippers. Imagine hii slippers si ya Isili. Hata alitoka nayo huko mahali anaendanga kazi. Ni mzuri, ni mzuri. Lakini wacha baba nani akose. Na saa hiyo hiyo the whole week yenye baba nani ameenda ako church. Pastor akimpigia namba unayopiga is busy. Pastor akipiga the number you have called inasemanga is controversy out of service. Maana baba nani ako na kitu. Lakini wacha sasa baba nani kazi mlambe. Pasa, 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 ni nini mbaya? Mzee wangu hata hana kazi kwa muda gani? Na imagine hata pasa ile anapata kidogo hata nipatie. Pasa, mimi hata nimechoka. Pasa, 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 unaniombea? Pasa. Wengine mpaka karibu kupiga pasta kofi, ati pasta hujaomba. Hebu jiangalie, ambie kuwa na upendo wa Mungu. Hata kama baba nani atakuwa na pesa zote, eh? Usiwache kukosa kukuja kwa Mungu. Bwana asifiwe. Usikose kukuja kwa Mungu. Usiwache kukosa. Hata baba nani aende Amerika akutumiange ngiri 500 monthly. Usikose Mungu kwa maisha yako. Usikose Mungu. Maana bidii yako ya kukaa kwa Mungu ndiyo itafanya hata ya maintain kutuma hiyo ngiri 500. Bidii yako ya kukaa kwa Mungu. Lakini ile unaswanda unakataa Mungu, shetani wata make sure hiyo kazi imeenda. Sometimes unajua nyumba ni ya mwanamke. Sometimes hata enda kwa mume wako mwambie leta sadaka nikupelekee Sunday kanisani. Kama hata hapendi kanisa, unachukua sadaka yake, unamwambia leta, leta sadaka. Anakupatia sadaka. Unakuja saa zile unatoa yako, unatoa ya mzee wako. Hiyo ni siri nawaambia. Unamtetea kwa Mungu. Wewe unatengeneza ndoa yako. At least hiyo pesa, hiyo kazi yake unailinda. Lakini wewe ni lini hata umeambia mzee wako, umemkalisha chini, baba nani, najua sasa unataka kunywa uji, lakini before kunywa uji wacha nikwambie kitu moja. Si unaendanga kazi, si unapatanga pesa. Last time ulipata pesa, sikujua ni ngapi, but si lazima nijue, lakini jua this time ile utapata, at least toa tu hata kafungu kaku Hata si lazima wewe upeleke, nipatie tu mimi nipele, ndio to maintain kupata hiyo yenye unapatanga. To maintain. Umesikia? Eh, nimesikia. Hebu niambie kwanza umesikia ndio utakunywa uji. Kama hujaniambia umesikia ukunywa uji. Ukitaka kuweza mwanaume unamwambia sikorogi uji. Eh? Na usipokoroga uji atasikiza Kenya unataka, lakini chunga sana. Usipokoroga sana ataenda kukunywa hii. Eh. So yani kuwa tu wise. Kuwa tu wise. Am I talking to somebody? Kuwa tu at least unajua nyinyi ndio mnafanya hata mabwana zenyu wanakosa kazi, wanakuwa na mikosi kwa kazi. Maana kwanza wale zile makazi wanaendanga, kuna madawa, kuna vita, kuna kisirani kila mahali. So kama utachukua hiyo time ya kumuitisha sadaka yake, ya kumuitisha tithe yake, na unakuja unaleta, utashika hiyo kazi. Hiyo kazi atashanga, na ile siku atakuacha kazi na muacha, maana ni wewe ndio ulikuwa umemshikia kazi kwa madhabahu yako. Inaendanga hivyo. Bwana asifiwe. Lakini wewe unasuanda yote. Akikupatia 500, wewe unaona hii inatosha, anakuongezea. Na pia unasuanda yote. Sasa nyinyi ni wote ni mikora. Ndio maana yenye unapewanga ikutoshangi. Ile siku unataka upewe mingi, make sure hiyo yenye unapewa exactly percentage yake ya Mungu unampatia Mungu. Percentage ya Mungu ni ya Mungu. Yako ni yako. Yako hata Mungu hataki. Ya Mungu ndio ya Mungu. Mzee wako anakupatianga ya the whole month. Anakuambianga kwa mwezi unatumianga pesa ngapi? 20K. Ndio hiyo. Chukua ya Mungu weka. Ndio maana huku unafanya hivi ndio siku hizi upewangi ya the whole week au upewangi ya the whole month. Siku hizi anatokanga na kuachia mbao kwa meza. Anakuachia mbao kwa meza, anakuambia nunua sukuma ya lunch na ubakishe na tutakula pia usiku. Eh? Kwa sababu we ni miko na hata yeye ni mikora. Eh. We ni mikora. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo ninafunguka macho. Sema kuanzia leo macho yangu ya kiroho inafunguka. Macho yangu ya kiroho ifunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Simama kwa miguu yako. Jinsi ya kushika mwanaume inakuanga rahisi sana.